Mwenyezi Mungu akubarikie kwa swala lako. Masala yanayofungamana na uswaliwaji wa tarawehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilithubutu kuwa aliswali tarawehe kisha akaacha kuswali khashyata an yufradha au an tufradha, kuogopea asije kaendelea nayo alafu ikafaradhiwa ikawa vigumu. Maana leo hivi vita vilioko va 8 na 20 si mchezo. Hatujui mtume angeendelea, na ni mtume alianza tu, alianza pap akaiacha. Mambo kumekuwa ngoma ni hiyo, ni hayo mtu waambiwa haikuthubutu, haifai. Ila ni kuelezee hapa, umeulizia kuhusu kwamba tarawehe ilikuwa ndefu. Asli ya tarawih, kilma cha atarawih ni kilma cha maanisha maana yake kujipumbaza. Kwa nini wakijipumbaza? Kanu yatarawahuna fi ma baina rak'atayn, kila baada ya rakaa mbili kuna wanaokwenda kutufu, kuna wanaokwenda kutafuta kula. Maanake zile rakaa zilikuwa rakaa rakaa, sio mambo qul Allahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul ahad Allahu akbar. Sijasema ni makosa, lakini nakwambia zilikuwa rakaa rakaa, lakini zilikuwa ni 20. Na dalili ya kuwa ni 20, hawayaweza kuondoa Maka. Lao ingekuwa si 20, wallahi wangeondoa Maka, wallahi wangeondoa Maka. Hawaijali Maka wao na Madina, lakini kwamba hakuna namna ya kuweza kuzivunda hizi nafsi zilizothubutu za kuonesha kwamba ni rakaa 20. Ala kulli hal, wataka kuswali 2 swali, wataka kuswali 4 swali. Usigombane kwamba huyu swali 20 huyu swali 8. Kuna ambaye haswali kabisa, tumfanyeni? Wewe uswalio 8 na wewe uswalio 20, mkimaliza inuani mikono, ya Rabbi, na huyu asoswali naye mfanye bidii, naye afanye nini? Tungekuwa tumefanya jambo la maana. Sasa dua baada ya tarawehe, dua baina ya tarawehe, ni kweli anayekwambia haikuthubutu, lakini haikuthubutu hiyo tu. Mwenyewe mwajua kwamba siku hizi tarawehe wakianza huanza na kunuti kuanzia mwanzo, au sijui ushaipeleleza hiyo? Mungu huwaonda wao wakafanya bida, lakini sisi tabia yetu bida zao huzikubali. Sikuwa wamesoma kwamba sisi twapenda kheri kithiri. Ile ni dua. Utamkataza mtu dua kweli? Utamkataza mtu dua kweli? Wewe una akili umwambia mtu usimuombe Mungu, hamuombe nani? Nije kwako? Lakini sisi tukinena fadhlun min Allahi wa ni'ma wa maghfiratan wa rahma ya wasi'al, haikuthubutu. Sasa kama haikuthubutu, mnaandikiwa dhambi? Niseme Bwana asifiwe? Yaani wajua kuna kitu hakikuthubutu na ni haramu kufanya, sawa? Si kila kisothubutu hakifai kufanywa. Nyinyi kuswali tarawehe kwa maspika wake kwa waume ilithubutu? Ikiwa mtume aliswali ilithubutu na wanawake walikwenda kuswali tarawehe? Sasa yao kutanda qiyamul layl imeshaanza, nafikiri ni leo imethubutu. Mtume alikiswali kwa maspika, tena kuna msikiti mwingine na wali, hajua hilo ile qiyamul layl kuna na sisi husema kuna na wantumi, lakini sisi huwa hatupingi. Sisi upande wetu kawaida, madamu yavutia watu katika nini, lakini wallahi yangeanda sisi ala qamati dunya walam taqud. Sasa mimi nikwambie, ile kusoma tarawehe ndefu na kusoma kwa kutumia mswahafu haina makosa katika Qurani. Waweza kuswali na ukasoma, ukashika mswahafu, ukashika simu. Usiwe na haraka nyingi. Sio umeshika simu mara huku mara fanya hili. Umeshika simu wasoma, sipati kwa moyo, fanyeni, soma kwa kuangalia, hakuna neno. Lakini apatao kwa moyo bora asome kwa moyo. Hupati, shik ni mswahafu shika, ni simu shika, kwa sababu swala kila kisimamo kikiwa kirefu ni bora kuliko nguzo yoyote nyingine. Upo? Kwa hiyo usiseme lilikuwa refu, kule kuwa refu.
Kule kwa urefu ndio uzuri. Pili, tuweni na insafu. Wenzetu ikiwa hawana insafu, ukiona ibada yoyote imekuchanganya usiichukie moja kwa moja, sijui ni swala gani lile. Unajua saa ingine sisi mtu henda katukana sunna na yeye hatambui. Ukiliona madevu madevu, unajua ndevu ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwenda ukatukana kitu kwa ile taasubi yako, na pengine ni katika sunna min sunani almursalin, ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ile jazba nini, pengine yeye amekupingia maulidi na wewe umpingie paka jambo la sunna. Wao hawana sunna ila mswaki. Mswaki ni sunna, si haba kuwa yeye anao ya mswaki. Kuna mwingine hana hata hiyo ya mswaki, mzenge naye mwingine naye umpe nayo sunna hiyo, alhamdulillah. Kwa hiyo mtu asikukosee wewe na wewe ukamkosea katika sunna la. Kwa hiyo ni sawa kusoma tarawehe ndefu, ni sawa kusoma kwa kuangalia, na ni sawa kuleta fadhlun. Eto ni radi utakazo. Yeye akwambia haikuthubutu, muulize ndiyo, ni kweli haikuthubutu. Je, kila ambacho hakikuthubutu ni haramu? Hapo tu. Kila ambacho, je, Mtume mmethubutu akiswalisha kwa maspika? Zimeni. Maana itakuwa kama kiswa cha ule bwana. Sikia kiswa hicho, jamaa aliingia kwenye taxi. Alipoingia dereva wa taxi akawasha sigara. Ule bwana akamwambia, akamuuliza swala, je, ya akhi, wakati wa Mtume ilikuweko sigara? Akamwambia hakuna. Kwa nini washa sigara? Ule bwana akazima. Ule dereva akawasha mziki. Ule bwana akamuuliza, je, wakati wa Mtume kulikuwa kuna mziki? Akamwambia hakuna mziki. Ule bwana akawa sasa huimba yeye mwenyewe huku piga makofi na huku peka gari. Akamwambia, bwana, wakati wa Mtume wanaume alikipiga makofi? Akamwambia hakuna. Ya nini basi upige makofi? Ule bwana alizungukia akamwambia, hey, wakati wa Mtume kulikuwa na taxi kazenge ngamia. Wewe uona wakati wa Mtume ni naam, yani sawa yale aliyokuwa akimwambia, lakini sio wewe kila jambo wakati wa Mtume, wakati wa Mtume ni hayo. Sasa utaambiwa kila mwenye taxi akwambia zenge ngamia. Sasa utaka kwenda feri, mzenge ngamia, utaka kwenda Kariakoo upande ngamia. Mbona wakati wa kutaka kwenda huko nini, wakati wa Mtume kulikuwa kuna feri pantoni, mwenda kapanda pantoni? La, kuna mambo mengine bwana, tumia akili. Kwa hiyo muhimu jambo, je, limekatazwa? Halikukatazwa, ruhusa, au sio? Naam, swala la pili. Marhaba.
Auliza. Sheikh.